Naam, mtazamaji, natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Karibu kwenye kipindi kipendacho cha Kimasomaso, kipindi kinachoweka wazi mambo na kupa mwaliko mikono miwili, moyo mkunjufu. Jina langu ni Lofty Matambo. Leo tunajadili mambo mazito, lakini najua yatakusaidia popote ulipo. Wawili kati ya wanawake 10 Kenya wana matatizo fulani ya uzazi, na kati ya hawa asilimia 30 ya visa vya kukosa watoto vinatokana na matatizo ya wanaume. Hii ni kulingana na utafiti wa Demographic and Health Survey ya mwaka 2014. Kenya, hata hivyo, taasubi ya kiume, mila na desturi za Kiafrika zimewafanya wanaume wengi kuwalimbikizia lawama wake zao kila wanapokosa watoto katika ndoa. Hii leo tumeamua kuyasema wazi, kuyajadili na kuyatafutia majibu maswali yote wanaojiuliza wengi. Umuhimu wa ndoa ni nini? Ni watoto ama ni huba ama ni nini haswa? Mada yetu leo ni kuishi na utasa. Changia kupitia mitandao ya Twitter, simu na ujumbe mfupi. Katika Twitter ni @LoftyMatambo, @KTNNews. Swali letu leo katika Twitter tunauliza, je, unadhani ni kipi kinafaa kuwa kigezo cha kuishikilia ndoa? Je, unadhani ni kipi kinafaa kuwa kigezo cha kuishikilia ndoa? Swali ndo hilo nimekuwekea katika kiwambo chako. Unaweza kujibu iwapo unafikiria ni watoto ama ni mali, ni labda ni jamii na zile labda zile sheria ambazo unachukua pale ama kiapo cha ndoa ama yamini ya ndoa. Sema nasi, nitakuwa naangazia majibu yako katikati ya kipindi na vile vile baadaye tuendelee kujadiliana. Lakini kwanza hebu tuone kisa hiki ambacho kitatuelekeza katika mjadala wetu. Lakini kabla ya kisa hicho, hebu pata vidokezo tumekuandalia nini kwa kipindi kizima cha Kimasomaso.
Nimemsamehe, nimemsamea kabisa, hata sina kitu rohoni mwangu, nimemsamea.
Binti Jacqueline Mwende alazimika kumsamehe mumewe na kuikubali hali ya kutokuwa na mikono yake. Kisa ni kukatwa na bwanake kwa kutoweza kumzalia watoto.
At times people are barren and they can't bear kids, and that's why we have orphanage.
So there is no reason for anyone to harm anybody sababu ati hawana mtoto.
Wakenya watoa mitazamo yao mbalimbali kuhusu umuhimu wa watoto katika ndoa.
WhatsApp ni nini?
Aina za mboga mboga.
Aina za mboga mboga.
Na katika vimbwanga vya juma, wakati wanandoa wanapolilia watoto, kunao watoto wanaodaiwa kwa fedheha kwa wazazi wao kwa kutoelewa chochote shuleni. Ati WhatsApp ni aina za mboga mboga. Ndo kimbwanga leo, usikose mwishoni mwa kipindi ya Kimasomaso utakuwa unapata kimbwanga hicho. Labda kwanza tuwajue wageni wetu studioni ambao tuko nao. Tuko naye Daktari Justus Ngatia ambaye atakuwa anajadili maswala ya ndoa, labda katika muda usio kwa mrefu tutakuwa tunapata picha yake. Ni daktari wa uzazi, mtaalamu wa uzazi, kwa hivyo tuko naye hapa, atakuwa anajadili hayo. Vile vile tuko naye mchungaji Robert Gero ambaye amekuwa katika ndoa kwa miaka 5, hajafanikiwa kupata mtoto na anashikilia kwamba ndoa lazima isonge mbele, mapenzi yapo, huba lipo. Vile vile tuko na mke wake Rachel Gero ambaye yuko hapa. Vile vile yeye pia naye amekaa katika ndoa na bwanake kwa miaka hiyo 5 na anasema hana tatizo lolote, lakini wanamtarajia Mwenyezi Mungu kwamba siku moja atawapa mtoto na wala si kwamba hicho ndo kigezo cha kwamba ndoa ishikiliwe na watoto. Hao ni wageni wetu ambao watakuwa na babadua masuala yetu leo na kuweza kuyachanganua, lakini kwanza hebu tupate kisa hiki. Jacqueline Mwende mwenye umri wa miaka 27 alikatwa mikono yote miwili mbali na kujeruhiwa uso na kichwa. Kisa na maana hawajaweza kupata mtoto kwenye ndoa yao yeye na mumewe kwa kipindi cha miaka 5. Anayedaiwa kumshambulia kinyama ni mumewe aliyetaka kwamba labuda mke wake ampatie watoto baada ya hiyo miaka 5. Hata hivyo, Mwende anasema kwamba ganga ganga za madaktari na utafiti waligundua kwamba mumewe ndiye mwenye tatizo. Tazama kisa chake katika ndoa hii ambayo imeingia dosari.
Tuoane. Maisha ya ndoa kitambo ya miaka 3 ndio kuliingia matatizo. Sasa nikimuuliza kwa nini hapo kitambo tulikuwa tunakaa chini tunajadiliana, leo tutafanya hivi na hivi na hivi, na wewe ukitoka kazi utafanya hivi na hivi. Hiyo alianza kuchelewa, anakuja mpaka saa 6 na hataki tuongee. Tuliongea, nikamuuliza Ngila, hata kama watu hawakuwa na watoto, si tulienda Nairobi Hospital? Akaambiwa ni yeye ako na shida. Nikamuuliza ni kwa nini hatukukaa chini tukajadiliana tujuane nani ako na shida? Hakuwa akinielezea kitu chochote.
Hiyo siku ya kukuumiza hivyo ndio mlikuwa mnaongea hivyo?
Hapana, hapana, tuseme miezi 3 iliyopita.
Eh. Kwa hivyo wewe ukakuja.
Na nikimwambia ndicho aliandikiwa clinic, hakuwa anaenda ya kurudi huko Nairobi Hospital.
Kliniki ya nini?
Unajua nikimpigianga simu yangu hakuwa anachukua. Ilikuwa inalia inalia, lakini hataki kuchukua. Nikaona sasa huyo mtu ni kama anaja na mimi. Nikaona sasa ni heri niwe nifinyilie kwa mtu hataki anitaki, sasa ni nini hiyo? Unajua mimi siwezi ambia mtu atoke kwa mume wake, lakini naweza waambia wakae chini wasikizane, nani ako na shida na waelewane. Kuambia mtu atoke kwa ndoa yake, hapana, siwezi ambia mtu mimi kama Mkristo, hapana. Tulikuwa Saturday, nikasikia mlango ikingongwa, nikauliza ni nani, hakunijibu ni nani. Kuamka hivi nikaangalia nikapata ni yule mzee wangu. Kumpata hivyo kumuuliza alikuwa anataka nini, hakunijibu. Kitambo nitoke, niliona akipiga simu akienda huko kwa neighbor mwingine wangu. Alipotoka huko kwa neighbor yangu alikuja akachukua motorbike alafu akarudi mahali alikuwa Masii. Alipokuwa Masii alikaakaa, alafu akakuja kwa neighbor mwingine wetu, alikuwa na wedding, akakuja. Alipokaa hapo mpaka usiku. Kufika Monday ndio alikuja akaniulizia ni kwa nini Jackie hutaki kunifungulia. Nikaamka mimi nikamfungulia. Kitambo nimfungulie alinikata mkono. Tulikuwa saa 2:30. Akaniuliza ni kwa nini Jackie unanikata? Nikamuuliza ni kwa nini Ngila umeamua kuniua leo? Akaniambia hiyo ndio siku yako ya mwisho, hautaongea tena. Sasa hakuna mtu anaweza kuja kunifanyia kama kitendo kama hiyo kama sio mzee wako. Hapana, hakuna. Hata ni mikono haiwezi nikata mikono na iniumize venye imeniumiza. Hakuna. Na vizuri nilimuona hivi, nikamuuliza Ngila, unataka kuniua peke yako? Ya, nilimuuliza na akaniambia sitaongea tena maishani mwangu. Kufanya nini? Siwezi rudi, siwezi.
Sasa hiyo boma utaachia nani?
Hiyo ikae, ikae. Ya.
Si boma ni yako ama ni yake?
Boma ni yake na ni yangu. Ya.
Lakini hautarudi.
Sitarudi, sitarudi. Hata nipigie makoti hapa siwezi rudi. Mimi nimemsamehe, nimemsamea kabisa, hata sina kitu rohoni mwangu, nimemsamea. Yeah.
Kwani unampenda bado?
Mimi ile kumpenda? Hapana, simpendi mimi, lakini nimemsamea kwa yoyote amenifanyia, nimemsamea.
Naam, bila shaka ndo kisa chake, kisa cha kusikitisha.
Kisa cha huba na ndoa kuingia mchanga katika umri mchanga, lakini ndio hivyo. Wacha tuangalie wageni wetu ambao tuko nao tena haraka upesi tu, labda waone picha zao kwa umakini tena, baadaye tutaendelea katika mjadala wetu. Wa kwanza kabisa, naam, tuko na Dan Mgera atakuwa anajiunga nasi kwa njia ya simu na kuweza kujadili na kutoa ushauri kwa wale wote walio na matatizo ya ndoa na haswa utasa. Huyu ni mshauri nasaha, ni mwanasaikolojia Mlumbi, ndiye mwanzilishi na vile vile msimamizi wa kituo cha The African Center for Public Speaking. Dan Mgera mshauri wetu. Alafu vile vile tuko na Robert Gero, Robert Gero ambaye ni mwanandoa huyu, amekuwa katika ndoa kwa miaka 6. Naam, ni mchungaji wa Worship Tabernacle Church Westlands. Amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 6 na ni mumewe Rachel Nyawira ambaye yuko studioni pia yeye, watatuelezea kisa chao kwa kifupi tena waweze kutoa mchango wao. Na hawajapata mtoto kwa hicho kipindi chote, lakini wanashikilia kwamba ndoa ni huba, ndoa ni mahaba. Naam, Rachel Wafula Ndana. Naam, Rachel ama wacha tumwite Rachel Gero. Rachel Gero ni mkewe Robert Gero, na amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 6 pia, hawajafanikiwa pamoja kupata mtoto, lakini amejiunga na muungano ama shirika hili la Children from wacha tuangalie inaitwa Children of Promise. Naam, Children of Promise ambalo ni shirika ama ni muungano ambao unasaidia kuwatia moyo watu ambao hawajapata watoto katika ndoa. Yuko hapa studioni pia atakuwa anazungumza nasi na kutoa ushauri. Wa mwisho kabisa ni Daktari Justus Ngatia ambaye ni mtaalam wa masala ya uzazi na vile vile watoto, yuko hapa. Ni mhadhiri vile vile katika chuo kikuu cha Kenyatta, na yeye atakuwa anatuelezea kuna itikadi kali za wanaume haswa kutoka hapa Afrika na vile vile misimamo mbalimbali, lakini yeye atatuambia kimatibabu shida huwa iko wapi wakati wanandoa wanakosa mtoto mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu. Yuko hapa. Tutaanza, labda tuanze na Robert kule mwisho kabisa.
Naam.
Kisa chake Mwende kiko na tofauti gani na chenu?
Mhm. Tofauti ni kuwa sisi tumeweza kuishi kwa hali ya katika hali ya upendo. Hatujawahi kufikia kiwango hicho cha kuweza kukorofiana ama kupigana. Yes, Mungu ametuwezesha na tumewahi tumejadiliana haya mambo na tumepata reason ama purpose ya kwamba ndoa sio kwa ajili ya watoto. As in, children are not the main reason why we got married. We got married because we are friends and they were not there when we met each other. Yes, na hivyo ndivyo
Nyinyi wawili mlikutana, watoto hawakuwa.
tutavyobaki. Hawakuwa. Ndio.
Rachel, ati mlikaa chini mkazungumza mkapata sababu ya nyinyi kuwa pamoja. Hii sababu ni ipi mlioipata?
Nitataka kusema kwamba sababu ya kuwa pamoja katika ndoa, wakati mwingi watu huchukulia ni kwamba ni watoto. Kuna mambo mengi sana katika ndoa ambayo yalituleta pamoja kwa ile nafsi ya kutaka kuwa pamoja katika ndoa. And children were not part of it, as my husband has said, yeah? So we came together because we first loved each other. When I met, yes,
Mlipendana kwanza.
Sisi tulipendana.
tulipendana kwanza and we were friends. Tulikuwa marafiki, ndiposa tuliweza kuja pamoja katika ndoa.
Na umekuwa kwenye ndoa kwa hiyo miaka 6. Kwa kisa chake hiki Mwende, shida huwa ni nini? Labda mtu afikie pale.
Shida ni kuwa unajua maneno ya utasa ni maneno mazito. Na katika African society mwanaume huwa hasemi shida kama hayo. Na in African society pia they believe that barrenness ama utasa ni shida ya mwanamke sana. Kwa hivyo mwanaume anapokuwa na shida kama hii huwa hawaongei, hawazungumzi. Sasa ni ile the pressure The pressure that builds up and it develops to depression because huongei na mtu, na in the African society pia maneno kama haya watu huwa hawazungumzi sana. Hayo maneno ambayo hufichwa fichwa ama unaona tu lakini huongei. So I think in their case, they didn't talk about it. He had no one to either share with, or there was nowhere to ventilate his issues.
Naam. Naam, Robert, wewe ni mchungaji kanisa kubwa tu hapa Nairobi.
Ndiyo kabisa.
Umepata msukumo gani kanisani? Wewe mwenyewe labda umepata aibu fulani. Kipindi kinaitwa Kimasomaso, hiki tunayaweka wazi mambo.
Kabisa.
Sasa wewe umekumbana na yepi pale kanisani ambayo labda umefikia sehemu moja, wakati mmoja ukikaa peke yako unafikiria, lakini kweli ningekuwa na mtoto labda ningekuwa napewa mtazamo tofauti hapa kanisani?
Yes, hayo ni kweli kabisa. Kuna kuwa na shida kama hii sio jambo rahisi sana, na kuna maneno au mambo fulani ambayo mtu hukumbana nazo. For my case, both of us have desired to have children, and hata before we got married, we even had names for our children. And we hoped that in our second year of marriage, we'll be having the children, and that did not happen. So we got married in a pool of friends. So after 1 year, after 2 years, tumeona marafiki zetu wamepata watoto, wanaendelea, na sisi tunaendelea tu kungoja. Na hiyo ilikuwa ni shida sana. Na because we didn't know how to deal with it. Alafu kuna hapa na pale watu wengine huzungumza, unaweza ukapata mtu amesema maneno fulani,
Yanakuumiza moyo.
mara ana joke, na pengine ajui, pengine anakuumiza. Maneno kama hayo, nyinyi mtapata watoto lini? Nyinyi mbona mnangoja nini, mnangoja? Maswali kama hayo. Na sasa vitu kama hizo inaweza ikachoma roho.
Naam. Kabla kumpata mshauri wetu kwa njia ya simu Dan Mgera, labda kwako ndo tumlete Daktari Rachel. Najua ile mikutano ya kina mama pale, mnakaa pamoja, mnaenda ushirika, ni shinikizo la aina gani ambalo umelipata likakuvunja moyo ama pengine hata likakufanya moyo wako mgumu na jasiri zaidi katika kipindi hiki cha kukosa mtoto?
For me, I think it's been a journey. And of course, as we are talking about it now openly, it's not an easy journey.
Mwelekezi wangu anasema ujaribu Kiswahili zaidi.
Ehe. Si, natumai nitaweza.
Naam.
Si jambo la rahisi kuwa katika vikundi vya wamama.
Rahisi.
Vile wamama unajua wanapenda sana, every instance utapata wanaongea kuhusu watoto wao, wanaongea kuhusu wewe wacha nijipatie mwaka mmoja ndiposa niweze kupata mtoto tena.
Naam.
Na wewe sasa uko hapo unashangaa ni nini, na wakati mwingine unaweza kuona ni kama unatengwa, unaona kwamba wanajiita kwa vikundi vyao, lakini wakati mwingine wanakuacha, pengine wanawaambia wengine the progress with pregnancy, but you're also left behind, no one tells you, hakuna mtu anakwambia.
Wanaona labda hautachangia.
Yeah, pengine wanaona hautachangia, lakini hilo ndilo naweza kusema limekuwa jambo ya changamoto.
Changamoto.
Wakati mwingine, wakati tuko na marafiki wetu, unajua pia wao wanashangaa ni kwa nini tumengoja huu muda wote. Na si kila mtu kishabarikiwa na watoto, na wengine wanapata watoto na unajua wengine wanapata watoto mpaka wanashangaa kwa nini napata watoto hivi, watoto wengi, lakini sasa wanashangaa mbona wewe huwezi kupata mtoto, unaona?
Watoto hawa wote.
Sasa ukiwa hapo wanafanya mpaka hizo jokes kama vile mume wangu anasema, wanafanya jokes na unaona kweli hapa, unasikia ni kama umetengwa somehow, and then unasema I wish unaweza kuelewa what I go through or what I have gone through even before, when you discover, ukishagundua inakuwa ni it's a shock.
Ujumbe ni wangu.
Lakini unapoendelea moyo unaendelea kupona. As you know, someone said that time is a master healer.
Yeah.
Unajua wakati ukipita muda unayoyoma, ya unazoea na pia unaona kweli our hope is on something different.
Muda unaenda, unazoea ile hali, unapata faraja. Naam, tutakuja kwenda labda mtuelezee mikakati zaidi ambayo mmekuwa nayo katika kukabiliana na hayo. Kabla kumleta Daktari Dan Mgera, sijui kama unanisikia kwa njia ya simu.
Nakusikia Lofty kabisa.
Naam, unanipata? Labda ushauri wako ni upi, na labda kwa katika hali ya kisaikolojia ni mambo yapi ambayo hupita akilini mwa mwanaume ambaye hana mtoto kufikia kiwango cha kumkatakata mwenzake mikono?
Kwanza wacha niseme Lofty kwamba kongole sana kwa mchungaji Robert pamoja na mke wake kwa uvumilivu huo kwa miaka 6.
Mm. Mm.
Si rahisi haswa katika mazingira haya yetu ya Afrika. Sasa vitu ambavyo pengine mwanamume hupitia sana anapokuwa katika hali hii ni ile kujihisi kwamba ile hadhi yake imeshuka.
Naam. Mm. Mm.
Maana wanaume wengine wanao uwezo wa kupata watoto, kutunga mimba wake zao na kupata watoto. Sasa anaporuhusu ile itikadi ya kujifananisha wengine ambao wameweza kupata watoto, basi inaanza kumletea ule wasiwasi ambao unaweza kufikisha hata ule ugandamizo wa akili ambao tunaita depression.
Mm. Mm. Mm.
Na mtu anapofika pale, unajua ni kama ambaye kawazimu fulani kameanza.
Mhm.
Na ndio maana sasa unapata kwamba inamshindikiza saa zingine mtu kuanza shida zake kufanya ile katika lugha ya kisaikolojia tunaita transference ama generalization.
Mm.
Anaingiza, anaona kwamba huyu mwanamke ndio shida kubwa ambayo amenifanya mimi nadharauliwa, mimi napata mgandamizo sana kutoka kwa jamii yangu kwamba sina watoto, wakati watu wa rika langu wako na watoto wao.
Mm.
Ndio maana mtu anajifanya kwamba amefanya saa zingine kitu ambacho hakistahili.
Naam. Sawa.
Ni ushamba fulani tunaweza kusema hapa Afrika, lakini vile vile pia ni watu wanavyoruhusu itikadi hii ingie katika akili na kuanza kuwaletea matatizo ya kisaikolojia.
Ah. Na. Mm. Naam, shikilia hapo hapo Dan Mgera atakuja kwako. Wacha tumlete sasa daktari wetu Justus Ngacha. Labda utuambie alivyozungumza mshauri wetu, walivyozungumza wanandoa hawa wawili wetu studioni leo, inaonekana kwamba ni kama umma ama jamii kuna vitu haielewi kuhusu utasa. Ni yapi ambayo hatuelewi daktari? Hebu tufafanulie leo.
Hiyo ni kweli kabisa.
Mm. Utasa hujaje na unafaa mtu auelewe vipi, awe mwanandoa awe si mwanandoa?
Utasa ni kitu ambayo inaweza kuwa ya maumbile na inaweza kuwa ya kuja kulingana na matatizo ya hapa na pale kama magonjwa, kuumia na mambo kama hiyo. Kwa hivyo utasa ni kitu ambayo inakuja kwa familia ama kwa jamii, na ni kitu ambayo haipaswi kuchukuliwa kama ni accident, I don't know, accident tunaita au ajali, ama kitu ambayo inapaswa kuchukuliwa kama curse.
Kama ajali. Mm. Mm-hmm.
Ni kitu ambayo inaweza kuwa kwa mwanaume ama kwa mwanamke. Inaweza kuwa kwa unaona kulingana na utafiti karibu nusu ya mambo ya utasa inakuwa ya mwanaume, lakini kwa ni karibu 50-50.
Mm. Kwa hivyo ni 50-50 karibia. Mm.
Kwa hivyo si vyema kusema utasa ni shida ya mwanamke.
Mm.
Inapaswa kuwa kati ya jamii igawanwe almost nusu nusu.
Mm.
Yeah. Sasa kuna mambo mingi sana inaweza leta utasa kama kwa mwanaume. Kwa mwanaume hasa environment hii yetu unakuta utasa inaweza kuwa kutoka na hormones, na hormones zinaweza kuwa zina shida kutoka kwa ubongo, hypothalamus, kuna gland tunaita pituitary, kuna gland tunaita adrenals na thyroid gland, ama magonjwa kama vile
Mm. Naam. Kwa hivyo hizo umesema hiyo mishipa hiyo ama hizo gland ama hivyo vishipa huwa vinatoa nini?
yeah, zinatoa hormones kama vile follicle stimulating hormone, luteinizing hormone, ni hormone ya aina mingi ambazo zina stimulate testis ndio itoe testosterone.
Vinatoa homoni aina gani? Mm. Ambazo zinaleta nini? Mhm.
Sasa hizo kukiwa na shida unakuta testosterone inapungua. Testosterone ikipungua kwa mwili, mwanaume hawezi kutengeneza mbegu.
Mhm.
Kitu ingine ni kwamba kukiwa na kitu kama infection, magonjwa, inaweza ziba mshipa ambayo mbegu ya mwanaume inatoka kwa testis kufika ndio itoke nje, Inaitwa vas deferens. Inaweza zimbwa na shida ya magonjwa ama shida ya maumbile. Shida zingine ni kama testis ikiwa haijashuka vizuri mpaka kwa mahali inapaswa kuwa.
Naam.
Unajua testis inawekwa kando na mwili. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu tunataka ikae na environment na joto ya aina yake.
Nafikiri Joto la mwilini liko juu
Hatutaki joto ya mwili iko juu sana. Ndio sababu hiyo testis yawekwa kando, ndio isipate joto sana. Wakati kuna baridi sana, yapanda yenyewe, ina vitu ya kuipandisha ndio iguse mwili ipate joto.
yenyewe.
Wakati kuna joto ya teremuka, ya shuka, yaondokea joto mingi. Sasa kuna mashida kama vile mtu akiwa na shida tunaita varicocele ama veins zinapanuka sana ndani ya scrotum, zinaleta joto sana hapo, zinaharibu sasa process hiyo. Ni kama industry, ni industry ambayo haihitaji joto mingi.
Naam.
Sasa lazima industry iwekwe kwa joto ile inafaa.
Kile kiwanda kile ambacho kinatengeneza mbegu na kila kitu hakitaki joto.
Ni kiwanda kabisa kabisa, hakitaki joto. Kwa hivyo kama testis ikikosa kushuka vizuri mahali pake, na hiyo inaweza kuwa ya kimaumbile kwa sababu inatokanga kwa tumbo ndio ichuke. Isiposhuka tunaita hiyo cryptorchidism. Isiposhuka mahali pake, mbegu haiwezi tengenezwa vizuri. Mashida zingine inaweza kuwa mtu anatengeneza mbegu vizuri, lakini ako na shida ya kuzitoa nje, kama ako na erectile dysfunction.
Naam.
Sasa akiwa na shida ya erectile dysfunction ama ikijaribu kutoka inarudi ndani, tunaiita retrograde ejaculation. Hiyo Kiswahili sijui wahitaji. Ikiwa inarudi ndani itapata yarudi nyuma, yarudi nyuma.
Naam. Baada ya kwenda mbele mizigo yarudi nyuma.
Hiyo inaweza kuleta shida kama hiyo
Naam, shikilia hapo daktari, tutakuja tutuongezea sababu zingine zaidi.
mingi.
Naam, kabla kuja kwa Dan Mugera, najua bado unatusubiria pale, labda tusikie kutoka kwa Rachel. Mlishaenda hospitali mkapimwa mkajua shida iko wapi?
Kama vile tulivyosema, tulitarajia kupata mtoto kwa mwaka wetu wa pili katika ndoa. Lakini hata wakati hilo halikufanyika, tuliendelea kungoja, na katika mwaka wa 4 ndiposa tukaamua ni vizuri twende tuone daktari, ndiposa tuweze kujua kama kuna jambo ambalo ni shida ama hakuna shida, ndiposa tuweze kujua tutafanya nini na tutaishi vipi.
Naam, na mlipoenda kujua mlipata tatizo liko wapi na mlikubali vipi? Manake pale kuna katika hichi kisa hili labda nitamuuliza Rob.
Naam.
Wacha nimuulize Dume. Dume, labda utuambie mlipoenda kule kwa daktari, mganga alisemaje?
Uliza.
Alipata shida inaweza tatulika, shida iko wapi na miaka fulani baadaye itatatulika, ama ilikuwaje ndo mkaamua kukubali hali ilivyo?
Kwanza ni kusema kuwa unajua maneno ya uzazi ama kuzaa inakwanga kwanza kwa wanaume inakuwa ni kitu ya urahisi. Unajua hiyo ndio power ama ni strength.
Ni kweli.
Yes, venye watu huchukulia. Kwa hivyo hayo maneno kwanza nilichukua muda.
Ama kabla hujajibu kabla hujajibu ni sawa, labda utatuambia tu, kabla utuambie ni nani alipatikana yuko na tatizo. Baada ya kujua, najua labda haikuwa nyote wawili, alikuwa mmoja, mlikubali vipi hiyo hali? Labda daktari alielezeaje kwamba kuna tumaini ama ilikuwaje? Maanake najua pia si rahisi kushiriki wote.
Hapana, hapana, nitakwambia.
Naam.
Daktari alisema ni mimi ndio nilikuwa na shida. Kulikuwa na hali ya disease ambayo ilinishika nikiwa mtoto, nikiwa mchanga, na hiyo ilichangia. Kwa hivyo mimi nilipatikana kuwa na shida. Kwa hivyo hiyo tulielezwa, na ilikuwa ni machungu kukubaliana nayo, lakini baadaye tuliweza kuyakubali, na pia alituarifu ya kwamba kuna dawa au kuna njia fulani ambayo angeweza akatusaidia. So alituweka kwa medication which took some time, lakini bado hatujawahi kufanikiwa.
Naam.
Ndivyo.
Asante. Naam, kwa hapo ulipotuelezea ya ndani ya mtima ya moyo Bwana Robert, tutachukua pumziko kidogo, lakini kwanza hebu tupate kauli za Wakenya wanasemaje kuhusu swala hili. Je, watoto ndo kigezo cha kushikilia ndoa ama kuna vinginevyo? Pata sauti za Wakenya.
Children are important to the family because they keep the family stable. But it's not, that doesn't mean that the love should die, because sometimes you find that at times people are barren and they can't bear kids. And that's why we have orphanage. People can adopt if you want kids, but that shouldn't give a reason that someone should either kill or, like the incident that happened in Machakos, to happen just because of kids.
Kitu ya muhimu ni watu kuelewana. Kitu ya kwanza ni upendo, alafu kuongea, kila mtu ajue mwenzake. Ni hivyo.
Ya, ni muhimu mtu akiingia kwa ndoa awe na watoto, lakini tukirudi kwa Biblia tunaambiwa once umeamua kuoa mtu mnafaa kukaa na yeye pamoja, iwe mbaya iwe mzuri.
Kwa maoni yangu ni kwamba wakati kama jambo kama hilo linapotokea, kitu cha muhimu ni watu ambao wako kwa ndoa wakae chini, waongee, waelewane. Isikuwe kwamba tunafika mahali ambapo mtu anaanza kuwa tishio kwa maisha ya mtu. Na wakati mwingine mambo madogo madogo kama haya yanapoanza kutokea, unapata kupigana kila mara nini na nini. Tusikae pale tunangoja eti mpaka jambo kubwa linakutendekea ambalo linasababisha mtu anakukata mikono. Wengine tumesikia hata wakipoteza uhai wao.
Ile shida iko katika jamii ni ya kwamba watu hawaelewi when you are alive, ama wakati ule uko hai, si kwa mapenzi yako, ni kwa mapenzi ya Mungu. Na ndio unafaa kujua na kuelewa ya kwamba you as a person, there is what you are supposed to do and to accomplish in this life, regardless whether you have children or not. So there is no reason for anyone to harm anybody sababu ati hawana mtoto. Like myself, I have a wife, married for 9 years and hatujajaliwa na mtoto na bado tunashukuru Mungu.
This is KTN News.